Ya mahakamani ni kwamba Sarah Wairimu Kamotho ambaye anashukiwa kuhusika katika mauaji ya aliyekuwa mume wake Tob Cohen amekanusha mashtaka hayo na ataendelea kuzuiliwa hadi tarehe 3 Februari kujua ikiwa atapewa dhamana au la. Ijumaa iliyopita Sarah alizuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi leo Januari tarehe 29 akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo atafanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji. Sarah Wairimu alifikishwa katika mahakama ya Kibera mbele ya hakimu Diana Kavenza Mochache mchana wa leo kwa mashtaka kwamba usiku wa tarehe 19 na 20 Julai mwaka 2019 eneo la Lower Kabete ndani ya kaunti ya Nairobi, yeye pamoja na washtakiwa wenzake ambao hawakuwa mbele ya mahakama hii leo walimuua Tob Cohen. Jaji Mochache alitoa uamuzi kwamba Wairimu anaweza kujibu mashtaka pasipo kufanya uchunguzi wa akili. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha kuwepo kwa tathmini ya awali ya kiakili iliyofanywa mwaka 2019.
Monday. Monday is not for murder, it's for appeals, but then you must come when I'm done with the appeals cost list. So I will hear you on Monday next week at 11. Okay? Yeah, here. On 3rd of February at 11. They don't want, I don't know why they don't want virtual. Do you want to do virtual or physical? But it's too confrontational to do virtual. So criminal cases, unlike civil cases, are confrontational. That is why we do physical attendances. So please pardon us for that.
Tukitoka huko.